Uendelee hivyo ulivyo. Sio mapenzi ya Mungu uendelee kulia mwaka Januari tarehe 1 mpaka mwaka mzima. Sio mapenzi ya Mungu. Na Mungu ameona huduma yako, Mungu ameona kujitoa kwako. Yaani huna kitu lakini sadaka hutakosa. Kuna kamari
Ndio.
lakini kuna kosa. Mungu anaona kabisa vile ugumu wa maisha huko, lakini wewe umejikaza ya kwamba sitaki kukosa kitu kwa Mungu. Sasa nafasi imetokea hiyo.
Yes.
Mungu anataka utamke jambo kulingana na hiyo hali, kulingana na hiyo hali. Achana na kichwa cha Yohana. Kichwa cha Yohana ni mwanadamu, ni mtumishi kweli, ni mwanadamu na hiyo amefika wakati wake, yeye ameenda. Achana na kichwa cha Yohana, kitaozea kwako, maana hata akifa utageuzwa jini na wewe. Ndio wewe wakufererwa. Kitakunukia kichwa. Lakini tamka kitu ambacho kimeunganisha na kifalme falme hivi. Mwambie Mungu, nimetoa mimi mwaka huu pasipokuwa nacho. Mwaka huu unaokuja Mungu, nataka nitoe nikiwa ninacho. Yaani nitoe nikiwa nimebakisha.
Yes. Ndio.
Nisaidie nikiwa vingine nimeviweka. Maana viko vingi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuchukua sehemu ya Mungu kuleta katika madhabahu. Usitiwe maneno na mamake Herodia. Maana yule mamake Herodia bado anafanya kazi katika akili zetu.
Ndio.
Kama unakubalize wewe? Unakubalize? Kachitafuta chikulumiza cho. Pambana naye. Kachitafute. Mungu ako busy anakuambia tamka kitu.
Ndio.
Wewe uko busy kutafuta kichwa cha Yohana kwenye sahani. Yaani tasimanye msichana. Yaani zito la mtu haya. Haya hichi ndio umeulizia mfalme, haya shika. Tena nataka nichukulie labda aliogopa hata kukichukua kile kichwa. Lakini kwa sababu mamake amemwambia kachukue ili tummalize. Ili tummalize. Lakini hata sijui hata walifikiriaje. Uzonaga Yohana mwenga tu. Na hata Yesu mwenyewe yuko hapo.
Ndio.
Yohana mmoja tu. Kichwa kimoja tu cha Yohana. Na umeacha Yesu. Afadhali hata angeulizia mimi basi, labda hata angeulizia yule mfalme. Amwambie basi mimi nataka unipatie hata magari matano nitembelee mtaani, bakuna rabamba. Afadhali angemwambia mfalme, kuanzia leo nataka niekewe ulinzi kuanzia leo na familia yangu mpaka maisha yangu yote. Ama amwambie tu mfalme, kwa sababu wewe ndio kusema nataka unapoondoka duniani basi kiti cha ufalme kije katika nyumba ya mama yangu. Yaani umepewa nafasi. Mungu amemaanisha. Anaposema nakupa nafasi kwa kiapo, amemaanisha. Anaposema nimekupa nafasi ya utamke kitu, amemaanisha. Kwa hiyo kazi ni kwangu na kwako.
Ndio.
Utatamkaje wewe? Utatamkaje? Ama badala unaambiwa nafasi imetoka, sema jambo, uanze kunungunika. Chikumbukira mwaka senangu, time inaenda. Time inaenda. Mfalme akiondoka pale kwenye sherehe, ukimfuata kando hata kupatia. Maana ile ahadi iliyokuwa pale katika ukumbi wa sherehe. Kwa hiyo siku ya leo nataka niamini ya kwamba tuko katika ukumbi.
Yes.
Tuko katika ukumbi na nafasi tayari ishaachiliwa. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka masaa yanayokuja, mpaka hiyo tarehe 1 inayokuja. In fact by first hiyo miujiza itaanza kufanyika. By first hilo neno litaanza kufanyika. Hata usiposema amen, because lazima niseme kile ambacho Mungu ananiambia. By that first, wengine tayari kama mtakuwa sharp, mtakuwa sharp kutamka, kuna vitu vitafanyika.
Yes. Yes.
Maana yeye ahadi zake ni za kweli. Si mwanadamu akumbe kwamba kitu tumachana kwamba hapana. Ile siku nilikuwa nimelewa. Ile ilikuwa nimelewa kidogo, sikuwa sawa. Kwa hivyo nimebadilisha. Hapana. Akisema kitu kama vile huyu mfalme alipotamka, basi kila mtu unajua watu wamejaa, mashahidi walikuwa pale. Kwa hiyo hangeweza kusema kitu cha mzaha.
Yes.
Mwambie Mungu, nimecheza, umeniona. Huu ugonjwa siutaki. Just be simple and clear.
Yes. Yes.
Acha na story nyingi. Ho, nasikia hata babu yangu alikuwa hivyo, nyanyangu, nasikia alikuwa hivyo, lakini Mungu umenipa Basi naenda mambo
Ndio.
clear, simple, hakuna story nyingi. Mungu, yule adui ambaye amenitesa kwa miaka mingi, kuanzia tarehe hii moja, Mungu hataniona katika anga zake, hataniona tena, na nitaishi, sitakufa.
Yes. Yes.
Basi. Jana tulikuwa kwenye kesi fulani.